Na labda hamkuwahi kukutana hapo nyuma?
Nilishika kukutana naye tena kwa tukio kama hili la kutatanisha, lakini ni mara moja tu.
Ah, okay. Umesema unaitwa Mr. nani? Ah, Sarungi.
Sarungi.
Sarungi. Ah, okay. Sawa. Mimi nimekusikia vizuri na nimekuelewa Mr. Sarungi. Ah, kuna kitu nataka nikuulize.
Ah, sawa, haina shida.
Hao watu ambao walifanya hilo tukio na wewe na familia yako, hakuna ugomvi wowote au hamkuwahi kumfanyia kitu kibaya mtu yoyote katika mazingira ambayo mnaishi?
Hapana, sijawahi kuwa na familia na mtu yoyote. Kila watu wote sisi tunaishi nao vizuri.
Na baada ya tukio hili labda mlijaribu kuripoti polisi?
Kiukweli mimi sikuripoti sehemu yoyote, ila nahisi tu, japokuwa sina uhakika, ila nahisi kidogo inawezekana mama yangu labda kuna sehemu atakuwa amelifikisha, ila kwa mimi sijaripoti sehemu yoyote ile.
Okay, sawa. Jambo lingine, ungependa labda ili swala liwe ndani ya ofisi au nje ya ofisi?
Kiukweli ninachokihitaji mimi ni wale wapatikane, sawa, yani ambao wamefanya ile tukio ni wapatikane. Kwa hiyo ni wewe utaangalia labda urahisi wako, kama mtalifanya kiofisi au utalifanya wewe mwenyewe kibinafsi, ni wewe tu, ila mimi ningomba tu nisaidie hawa watu wapatikane.
Sawa, mimi nadhani nahitaji vitu viwili tu au vitatu kutoka kwako. Jambo la kwanza nitahitaji muamala mahali ambako mmetuma zile pesa, kama utakuwa na SMS au kama itawezekana utakuwa na namba kabisa mahali ambapo mmehamisha zile pesa, lakini pia nitahitaji kufika eneo la tukio.
Sawa, kuhusiana na hilo mimi nahisi vyote vinawezekana kwa sababu zile message mimi bado sijazifuta. Kwa hiyo cha kufanya mimi nafikiri nitakuforwardia zile message, lakini pia kuhusiana na hiyo sehemu ya tukio ambayo limetokea, mimi nafikiri hata ukitaka kama ni leo au kesho tunaweza tukaenda.
Basi sawa Mr. Sarungi, mimi nikutoe wasiwasi tu, ili jambo litakwisha. Mimi nadhani baada ya muda nitakupa mrejesho. Kuwa na amani kabisa.
Sawa,
Kila kitu kitakwenda vizuri.
Shukrani sana, nitafurahi sana ndugu yangu.
Tuko pamoja kaka.
Sawa. Kwa hiyo Arnold, mimi naona Ya, naona niwaache, ila pia shukrani sana kwa msaada wako.
Uende.
Alafu naomba basi utanitumia namba yake ili mradi niweze kumforwardia hizo message aanze kuianza hiyo kazi yake haraka iwezekanavyo.
Mr. Sarungi, usijali. Haya mambo madogo na nadhani Mr. Lamshi hapa atalimaliza hilo tatizo yako.
Haya bwana, shukrani mwana.
Shukrani sana.
Haya, sawa.
Kazi njema.
Haya bwana.
Bwana. Hiyo ndio tatizo lake, kwa hiyo tuangalie namna gani tunaweza kulimaliza tatizo la rafiki yangu bwana.
Jambo lake ni kubwa lakini kwa sababu sisi tuna uzoefu na haya mambo.
Ndio. Sawa sawa.
Halitakuwa na ugumu kiasi, kawaida sana. Kawaida sana litakwisha. Nadhani ni vijana tu au ni wao wadogo wadogo. Kwa hiyo
na walifu siku hizi umekuwa mwingi ndugu yangu.
Kila kitu kitakwenda vizuri.
Halo. Wewe uko wapi? Si uliniambia saa 11, kwa sasa hivi saa ngapi? Bwana, mimi na mambo yangu mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo ukichelewa mimi hapa haunikuti. Kama ulivyo na mambo yako na mimi na mambo yangu hivyo hivyo.
Vipi hospitali tayari umeshatafuta?
Mimi tena nimepata. Wewe uliotaka uhakika, si nikajua umejipanga.
Ah, sawa, mimi kuna hospitali nimetafuta. Ipo huko.
Sio mbali.
Ah. Umbali wake ni mdogo tu, sio mkubwa sana.
Hapo itabidi tuende kesho tena kwa sababu mimi tayari nina ratiba zangu. Twende tukapime, kuna dispensary hapo.
Unajua huku mimi kuna madaktari tayari nimeshapanga. Alafu kule ni hospitali. Kwa hiyo madokta wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo mambo kwenda dispensary tena inatokana na wapi?
Ah, basi sawa. Kama unataka sehemu yenye uhakika zaidi, hapo sio leo tena. Mimi na mambo mengi sana ya kufanya. Hapo tufanye kesho.
Kwa kesho bana itakuwa haiwezekani. Okay, sawa. Twende.
Dada, kuhusu hili swala la kutoa mimba kikweli hapana. Cha kwanza naogopa na sijawahi kabisa kufanya hivyo. Yaani mdogo wako unapata wapi ujasiri sasa?
Mdogo wangu, hebu acha uoga. Mimi mpaka kukwambia hivi ni kwamba nina uhakika na hilo swala kabisa. Mimi nina dokta wangu, nitampigia simu, kuna dawa atatupatia. Nadhani utakapozitumia ndani ya nusu saa tu kila kitu kitakuwa sawa.
Dada, dawa tena? Sasa kama umezamilia kufanya hili jambo, kwani tusiende hospitali kwa ajili ya usalama zaidi?
Mdogo wangu, hili swala hospitali haliwezekani. Kwanza tunaweza tukamletea matatizo yule dokta na hospitali yenyewe pia. Kwa hiyo ninavyoona mimi, hili swala tulifanyie nyumbani tu kwa ajili ya usalama wetu na wa huyo dokta. Na nina uhakika na hizi dawa mdogo wangu, na huyo dokta mimi namwamini. Pindi utakapozitumia tu hizi dawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa dada, nimekuelewa.
Ah, sawa.
Okay, karibuni, karibuni sana Mr. Sarungi pamoja na Miss Happy. Karibuni sana. Na mpo kwa ajili ya kupokea majibu ya Mrs. Sarungi. Sawa? Yes, na katika kipimo mlichokioda ni kipimo cha ujauzito na majibu yako tayari. Na majibu yaliyopatikana katika kipimo hichi ni kwamba Mrs. Sarungi ni mjamzito.
Dokta. Hivi kwenye hivyo vipimo vyako ambavyo ulivyovitumia kwa ajili ya kumpima huyu kugundua kwamba ana mimba au hana, hakuna kifaa chochote ambacho ulichokitumia unahisi kabisa kwamba kilikuwa kina hitilafu yoyote kiasi cha kwamba mpaka kimeleta majibu positive baada ya kuleta negative? Kwa sababu mimi ninachojua huyu hana mimba.
Relax Mr. Sarungi. Tunafanya vipimo kwa uhakika na tunatoa majibu yaliyo sahihi. Hatupo hapa kwa ajili ya kumdanganya mteja wetu.
Ah, samahani dokta. Mimi naamini lazima kuna vitu ambavyo wewe ulitumia, inawezekana hata kwa bahati mbaya, sawa, ndio maana akaleta majibu positive, lakini kiuhalisia huyu hana mimba. Mimi namjua dokta, huyu mimba hana.
Em, nyamaza wewe. Sina mimba, wewe umekuwa Mungu unajua kama sina mimba. Em, acha mambo ya kitoto basi. Jaribu kuwa na stara hata mbele za watu. Huna aibu.
Okay. Relax Mr. Sarungi, relax. Sawa? Amini ninachokuambia mimi kwamba vipimo vyote tulivyovifanya ni sahihi na mkeo ni mjamzito. Na mwanamke akiwa katika hali kama hii anahitaji uangalizi wa hali ya juu. Kwa hiyo jitahidi sana Jitahidi sana asipate makwazo au kikwazo cha aina yoyote ile. Sawa? Karibuni sana jamani. Hongera sana. Hongera sana. Karibu sana.
Kiukweli mimi sijaridhika na majibu hata kidogo, kwa sababu kile kinaonekana kabisa sijui ni kidispenser ni kidogo kidogo, alafu hata ukiangalia kabisa mle hamna vifaa ambavyo vinaweza vikapima ikajulikana kwamba kweli wewe una mimba. Nisikize nikwambie kitu kimoja hapa, cha kufanya twende kwenye ile hospitali ambayo mimi nimeitafuta. Kule kuna madokta wazuri na maprofessional na wanajua ni kitu gani wanafanya, ili wakakupime wajue. Mimi nina asilimia nyingi kwamba wewe mimba hauna, lakini pale yule daktari inaonekana vile alivyokaa, hamna hata siku moja. Mimi siwezi kukubali. Tuondoke twende kule tukapime.
Angalia anavyoongea. Katoto. Kwa hiyo wewe yani ulitaka uchane tumbo langu mimi ndio uamini kama na mimba au? Hivyo utakuwa lini Sarungi? Sasa basi sina muda wa kupoteza, siendi popote, nishapima na ushapata ulichokuwa unakitaka.
Mimi ninachokitaka nafikiri nimeshakizungumza tayari. Sawa, tuondoke sasa hivi twende tukapime kwenye ule hospitali. Kule ikigundulikana kwamba kweli utakuwa una mimba, mimi ndo nitaridhika. Lakini haiwezekani kwamba kwenye kile kibanda, maana sijui kibanda sijui ni kidude gani, alafu daktari yenyewe amekaa kaa tu hata haeleweki, yupo yupo tu, eti akupime wewe alafu aseme eti una mimba. Hicho kitu hakiwezekani. Lazima majibu tuyapate kwenye hospitali ambayo itakuwa ni professional kabisa na madaktari wake wanajua wanachokifanya.
Ndio ulichokuwa unakitaka hicho au ni unaogopa majukumu? Hivyo huoni umri umeenda, ushakuwazee wewe, unatakiwa uitwe baba sasa hivi. Kwa umri wako sio wa kuogopa majukumu. Sasa basi sikia nikwambie, ni hivi, mimi hapa siendi popote. Majibu ushayapata na ndio ukweli uliopo. Cha kukwambia tu ukae kwa kutulia. Mimi kesho narudi kwangu. Upo? Tumbulie macho hivyo hivyo.
Yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani. Mali humpa ukicha, amejawa na tamaa, hana hutu kabisa, hana huruma. Ukweli kaweka mbali, usaliti bila kujali, ushirikina, mauaji na utapeli ndo balaa. Karo, Karogwa, Karo.